Shetani anamfatafata Yesu. Yesu anamwambia, we na nini nawe dogo wewe? We dogo na nini nawe? Dogo, mbona una unachonidai dogo? Mbona unanifatafata wewe Iblis shetani, Iblis? Na nini nawe dogo wa kuzimu? Dogo, SINA DENI NAWE, ukiendelea nitakuharibu. Sasa utakuja kugundua kumbe shetani anakufata, kumbe yako madeni anakuwa anayadai. Unanielewa? Kumbe linadaigi lile. Sasa unakutana na mtu aliyeokoka. Ah, kwa maombi iko vizuri, anaomba, anaomba. Ukimkuta anamvunja shetani, yani shetani saizi duniani angekuwa yupo. Anapigwa mapigo mabaya, anazunguka. Unaweza kukuta mtu kanisa ni kubwa, lakini anaweza akalizunguka ile kanisa mara 200, anapigwa shetani nondo, lakini akitoka ngoma iko pale pale, maisha mabovu, hali mbovu, lakini shetani amepigwa sana kwenye maombi. Mimi najiuliza kwa nini? Kumbe mda huo unakuta shetani linamdai, omba we, omba tu, ukitoka nilipe. Unajua, ili kumwondoa shetani ni unampinga shetani na kazi zake. Eti ka mtu unakuta eti kako hapa, oh shetani niondoka, na kukamata. Oh, wakati kanamaliza maombi kanaenda kutazama, kana ratiba kwenda kutazama mechi ya Simba na Yanga. Kashabiki yako, kashabiki kandazindazi. Wakati ka mtu kanampinga shetani, sasa muda huo kana kipindi nyumbani cha tamthilia kali sio inaitwaje, sio sultan nini, yaani kila tabia ya muovu kanao. Wakati kanampiga shetani muda huo, angalia fashion aliyovaa, amekula kinjunga kimebenuka, unaambiwa fashion. Shetani mwenyewe akwambia dogo, hiyo fashion unajua ilikotoka hiyo fashion, unajua ulikotoka hiyo fashion uliovaa. Unaomba wakati umekula nguo, wakati nguo yenyewe hiyo ni fashion niliitunga mimi na maajenti wangu. Eti na sikutaki. Unitaki, umekula modo imekubana hivyo, modo ambayo si ndo tumetunga fashion. Shetani ili kumuondoa ni kuhakikisha akudai. Unamdai shetani wakati unamwambia wewe unamdai nini wakati wewe mwenyewe muangalie. Ukitoka hapo unataka kukutana na Maimuna. Mkapige story. Hey, wewe si tabia yangu hiyo. Shetani aondoki kwa maombi, shetani anaondoka kuhakikisha kila tabia yake umeacha. Sio je tuliacha roho zinauma, hatukufika kirahisi. Roho ziliuma kuliacha ili lijamaa, maana tumeishi nao kwa muda mrefu. Lakini tuliliacha huku roho zinauma. Maana tumekulia kwenye ulimwengu wake. Kuacha ulimwengu wake sio mchezo. Yesu asema jikane wewe, jikane. Utaki kujikana, unataka umuone Bwana.